Naomba niseme maneno yafuatayo. Hata shetani mwenyewe hawezi kupinga kifo cha Yesu, maana hawezi pata hoja. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anasema Yesu hakufa, ujue kwanza hoja hana, na ukimsikiliza utapata ya kwamba ni porojo tu amejaza kwa mdomo. Kwa nini? Swala la kifo cha Yesu ndani ya Biblia liko wazi. Swala la kifo cha Yesu ndani ya Biblia liko wazi. Swala la kifo cha Yesu ndani ya hadithi za Mtume Muhammad liko wazi. Swala la kifo cha Yesu ndani ya vitabu vya wanachuoni maulamaa wa Kiislamu liko wazi. Kwa hivyo mimi nitatumia Qur'ani, Biblia, hadithi na vitabu vya wanachuoni kwa ajili ya kuleta ushahidi kwamba Yesu kafa na baada ya siku 3 kafufuka. Sasa kwa sababu Biblia sina shida nayo sana, naomba nitumie maandiko kadhaa alafu nizame ndani ya elimu ya Kiislamu, maana hakuna Mkristo ana shida na kifo cha Yesu ndani ya Biblia. Wale wana shida na kifo cha Yesu ni Waislamu. Kwa hivyo nitazama kwenye vitabu vyao nikitoa ushahidi kifo cha Yesu ni halali na ni cha kweli. Mwalimu wangu naomba unipe Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3.
Niko. Inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
Inasemaje? Ndio, naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
yale niliyopokea mimi mwenyewe,
yale niliyopokea mimi mwenyewe.
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Safi. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko,
kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa.
na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Ndio. Kwa hivyo nahitajika kwanza ndani ya Biblia nitoe andiko Yesu kafa, nitoe andiko Yesu kazikwa, nitoe andiko Yesu kafufuka. Hiyo maana itakuwa nimeeleweka baada ya Biblia. Andiko gani Yesu kafa? Nisaidie kitabu cha Yohana, Yohana 19 mstari wa 33.
19:33, kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Ehe.
Biblia inasema hivi katika 19:13 33 inasema hivi.
Inasemaje? 33. Inasemaje?
Inasema lakini walipomjia Yesu
Walipomjia Yesu
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
ati nini? Na mada ya leo Yesu alifanyaje?
Kifo cha Yesu,
Na tumepata alikuwa amefanyaje?
amekufa.
Basi sasa natoa andiko alizikwa. Natoa andiko alizikwa. Luka 23:52.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Maliza. Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini?
Sanda kaburini.
Alafu ukawekwa wapi? Sasa mimi leo nimetoa andiko Yesu kafa, kafungwa sada, kawekwa kaburini. Hiyo ni andiko. Uruke juu anguke chini, hilo andiko liko hapo mpaka siku ya Kiyama, halitafutwa. Ulizaliwa ukalipata na utakufa utaliacha. Sasa ninaomba nitoe andiko Yesu alifufuka, maana siwezi nikamwacha kaburini. Alikufa na akafufuka. 28 mstari wa 5 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema katika 28:5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Ndiyo. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
msiogope nyinyi,
msiogope nyinyi, hey.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ehe. Hey.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kwa nini? Hey. Kumbe Yesu alifanyaje?
Alikufa, akazikwa, akafufuka sema.
Na akafanyaje? Na akafanyaje? Kama alivyo alikuwa amesema wapi?
Alikuwa amesema wapi? Mathayo 16:21.
Inasema katika 16:21, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Maliza. Unaona, Yesu alikuwa amesema atauawa na siku ya tatu atafufuka. Yesu alikuwa amesema hivyo. Kwa hivyo amefufuka kama alivyosema. Kwa hivyo amekufa na akafufuka. Sasa naomba nimuulize Yesu, alafu niingie sasa kwenye elimu ya Kiislamu sasa ndani ya vitabu vya Kiislamu. Nisaidie 1:17 Ufunuo wa Yohana. Ukisoma hiyo funika Biblia.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ehe. Kama twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Usiogope, mimi ni wa kwanza na ndiyo.
na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama ni hai hata milele na milele.
Ehe. Ndiyo. Hata basi inatosha. Kwa hivyo Yesu ako hai milele na milele, alikuwa amekufa na akafufuka. Na hiyo ndiyo mada ya leo. Funika sasa. Sasa naingia kwenye Qur'ani. Qur'ani sasa kuna wale ambao ni Waarabu wenye wanaelewa Qur'ani, lakini wale tuko nao leo Githurai ni Wakikuyu na Wabaruya waliosilimu. Wasomalia wenyewe wako huku pembeni wamekaa, Wakikuyu ndio wako hapa, ati wanataka watetee Uislamu. Inna lillahi,
Inna ilaihi rajiun.
lakini kuna Somali moja imekaa hapa katikati. Sasa iko hivi, naomba unisaidie Qur'ani 4:157.
Inasema 457,
Ndiyo ili andiko Waislamu kama hawa Wakikuyu hawa hawaelewi hawa, lakini wale ambao ni Waarabu wanaelewa. Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Unaona hapa sio Mungu anasema, wananukuliwa waliosema. Na kidogo polepole, sio Mungu anasema nilisema, wananukuliwa walisema kwa ajili ya kusema kwao, sio Mungu alisema. Walisemaje hao?
sisi tumemwona Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Kumbe wale walisema walimuua Yesu hawakufanyaje?
Hawakumuua
Kumbe wananukuliwa waliofanyaje?
wale ambao hawakumuua,
Wale waliosema wamemuua wanajibiwa hawakufanyaje?
hawakumuua,
Hilo andiko linasema Yesu hakufa, wanasema hawakufanyaje?
hapana, hawakumuua.
Sasa kama hawakumuua na sisi tunasema alikufa, nani alimuua? Qurani 3:55, hiyo hiyo verse, usitoke mahali ingine.
Inasema katika 3:55, kitabu ni cha Qur'ani, inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Hey, twende. Ehe. Sasa hapa sikiliza, sasa sio kusema kwao, Allah subhana wa ta'ala alisema. Sasa kuna wale walisema na kuna Allah anasema. Anasemaje Allah?
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui.
Wewe Jesus atanitafanyaje? Hilo andiko hawatakuua hao maadui liko kwenye mabano, ina maana kwenye aya halipo, sawa eh?
Mabano hakuna.
Sasa naomba ulisomee kwa Kiarabu.
Inasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
Ndiyo. Ehe. Kumbukeni Allah aliposema, wewe Isa, nitakutimizia muda na nitakunyanyua kwangu, nitakutimizia muda na nitakunyanyua kwangu. Sasa nauliza Qur'ani, Allah aliahidi kumtimizia Yesu muda alafu ndio amunyanyue. Kutimizia muda maana yake nini? Qur'ani 10:11.
10:11.
Allah anasema atamtimizia Yesu muda.
Leo kwanza niko na Qur'ani ya Kikuyu, nitasomea hii Kikuyu hii.
Inasema katika 10:11, na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari wanavyojihimiza iwafike, kama wanavyohimiza kuletwa heri,
Ndio. Ndio. Ndio.
bila shaka wangelitimiziwa muda wao, mara wakajifilia mbali.
Ndio. Kumbe kutimiziwa muda ni kufanyaje?
Ni kufa,
Kutimiziwa muda ni kufanyaje?
ni kufa.
Allah amesema atamtimizia nani?
Yesu muda.
Kwa hivyo yule atamuua Yesu ni nani?
Allah, Allah, Allah.
Mwenye atamvua Yesu nani? Mwenye atanyanyua Yesu nani? Kumbe Allah anasema atamuua Yesu ndio afanyeje?
Amunyanyue.
Na Waislamu wanakubali, alifanyaje?
Alinyakuliwa.
Sasa tunauliza wanachuoni sasa, Yesu ndiyo anyanyuliwe, alikufa kwanza ama hakufa? Chukua kitabu kinaitwa Mfalme Muislamu.
Tuletee kitabu chetu
Oh, alinyakua mapema. Aka kanakuja kufanya defense. Hata jana kalikuja kama kamenyakua ile ya nini ya ile ya nimekaelewa.
Halali na Haramu,
Halali na haramu. Anakuja kutafuta defense pale na kugoja. Anipe ukurasa wa 14.
Ukurasa wa 14.
Ndio.
Inasema hivi katika ukurasa wake wa 14, Nabii Isa alinyakuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Safi. Alinyakuliwa kwa Mwenyezi Mungu Ati kwa hivyo alikufa alafu akafanyaje?
baada ya kifo chake, baada ya kifo chake. Akanyakuliwa.
Hicho ni kitabu cha Waislamu hicho sasa, na inawezekana wakakikataa. Mimi najua hawa si wasomi. Sasa kwa sababu wanaweza kukataa hicho, naomba nitumie Qur'ani yenye hawezi kataa, tafsiri ya Ibn Kathir. Namuuliza sasa shehe mkubwa mwenye kuaminika katika imani ya Kiislamu, Shehe Ibn Kathir, unasemaje habari za kifo cha Yesu? Qur'ani 3:55 mstari yake
Inasema katika 3:55, inni mutawafika,
Ndiyo. Ini mtawafika,
mimi nitakutimizia muda,
mimi nitakutimizia muda.
Ai nini?
Ai
Mumituka, nitakuoa.
Maliza.
Wakala Ishaka ibnu Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, ani Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathata ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Ndiyo. Ani Idris, Maliza. Nani alimuua?
Allah.
Alimuua nani?
Yesu Tatu, tatu.
Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? We mama sikia.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha Allah akamnyanyua kwake.
Kumbe yule alimuua Yesu ni nani?
Allah.
Mwenye alimfufua Yesu nani?
Allah.
Mwenye alimuinua Yesu nani?
Allah.
Mimi naomba nione watu wakuja kupigana na Allah au Wakikuyu hao. Unaona hao? Hii ni Mumeru, ile ni Kikuyu. Sasa huyu amekuja kuleta, anamwambia oi oi oi, tutabatizwa, mnaonaje? Msiende. Mwalimu wangu, sasa mimi nataka niulize ndugu yake Mtume Muhammad, nipe Qur'ani tafsiri ya Ibn Abbas.
Niko Inasema
Ibn Abbas anasemaje?
mutawafika,
Mutawafika, Twende.
nitakufisha. Abdullahi ibn Abbas ambaye ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa.
Ndio. Kumbe huyu anaongea anaitwa nani?
Abdullahi ibn Abbas, Ya Nabii Muhammadi.
Ndugu ya nani? Hapa kuna ndugu ya Muhammad hata mmoja hapa?
Hakuna.
Huyo ni ndugu wa Muhammad kutoka tumbo moja.
Baba, mtoto wa baba yake mdogo Abdullahi ibn Abbas.
Anaitwaje? Safi.
Anasema Abdullahi ibn Abbas ambaye ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kwa mumituka, yani nitakufisha.
Ndio. Twende. Ndio. Maliza. Yani Kurasa wa pili.
Hadithi imepokelewa na Bukhari kuwa Nabii Isa amekufa, kuwa Nabii Isa amekufa, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Twende. Rudia tena. Rudia tena. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Mkristo kunja ngumi, tingiza kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Haleluya.
Amen.
Kifo cha Yesu hakipingiki. Na leo ninaahidi hapa, Waislamu wako hapa, Wamegharamika pesa zao, wameleta walimu. Naomba andiko moja, Yesu hakufa. Si hawakumuua, hawakumuua, najua hata Musa hawakumuua na alikufa. Naomba andiko leo, Yesu hakufa. Kunyesha mvua ya makunguru. Yesu hakufa na andiko hamna. Hata hiyo wama kataruhu wamaswarabuhu walakini subiha lahu, hiyo peke yake. Na hiyo kwanza isemi hakufa, inasema hawakumuua. Hata kuna wengine waliuawa. Hebu nipe Qurani 8:17.
8:17.
Farsi
Inasema hivi katika 8:17 tafsiri ya Farsi
inasemaje? Kulingana na Qurani, kila mtu anakufa kwa ajili ya ajali aliyowekewa, na mwenye anaua mtu ni Allah. Hakuna mtu anaruhusu kuua mwingine. Kwa mujibu wa Qurani, ukisoma Qurani 3:145 utasoma wakati wako.
inasema hamkuwaua nyinyi,
Safi. Hii kuna vita ilikuwa inaitwa vita ya Badri. Wakaenda huko wakauawa huko, wakaua maadui zao. Wakija wanasema tuliwaua, wanaambiwa sio nyinyi mliua, ni nani?
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hey! Kumbe yule anaua ni nani?
Allah,
Kumbe Yesu alikufa, nani alimuua?
Allah, Allah.
Akamfufua nani? Tena nimetoa Qurani tafsiri gani?
Ibn Kathir.
Kama wao vidume kweli, mupite kwa hiyo. Nasikia huyo. Sasa walimu wangu, ninakuja sasa, ninakuja kuweka kachumbari sasa.
Niko
Ukiona watu wanakataa kifo cha Yesu, shida iko wapi? Wafilipi 3:18.
3:18
Na kuna wengine walipewa pesa hogo. Hawa Waislamu leo wakisema Yesu hakufa, wamekula hogo hawa. Wakitoka kwa msikiti wamepewa hogo. Soma hiyo.
Inasema katika 3:18 inasema maana
Ndio. Inasemaje? Na uangalize ile video pale. Ukae mchangamfu. Unachukua ile vitu naona zinakaa kiajabu ajabu, unachukua hapo. Mwalimu wangu, hebu soma andiko hiyo.
niko maana wengi hunenda ambao nimewaambia ni mara nyingi habari zao,
Hey, wengi huenenda ambao nimewaambieni mara mingi habari zao,
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
na saa hii nawaambia hata kwa machozi,
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Mwisho wao ni uharibifu, uharibifu.
Mwisho wao ni
Mungu wao ni tumbo.
Sasa wameanza kugogagoga, ni kama wamekuwa wao ndio wenye kiti. Wewe kaa huko, ngojea uambiwe saa. Andiko lako, andiko lingine nisaidie 28:11 Mathayo.
28:11 inasema hivi katika 28:11 kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo inasemaje? Soma.
Niko hapo.
Aha.
Inasema hivi, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Hey. Hey. Aha. Hey. Hey. Ndio. Maliza.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba,
Hey. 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 Wakafanyaje? Kumbe watu walipewa pesa wadanganye Yesu hajafufuka. Amefanyaje?
ameibiwa.
Kujeni leo mseme Yesu hakufa na kufufuka, muwe mmekula hogo. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mwenyekiti.
Aya, tayari sasa mpira umesharushwa kwenye uwanja, tumeshatangulisha pasi. Basi ni kukaa pembeni na kusubiri yatakayojiri, kisha baadaye tuende kukabiliana nayo baadaye. Kwa hivyo ni mida hii nitafanya vile vile kumpisha mwalimu wa Kiislamu ndani ya dakika 20. Basi fanya kujongea ili nianze kuhesabia wakati nachukua chombo na watu watulie tu. Karibu.
Kwanza nashangaa mwenye kuja kutufundisha Kiarabu na kusema Uislamu unatetewa na hawa Wakikuyu. Umesikia salamu yake, warahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndiye anafundisha Waislamu Kiarabu na Qurani. Huyo ndiye mwalimu wetu, mmemsikia, warahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivyo ndivyo salamu inatolewa. Huyu Mkikuyu wa wapi zaidi?
Huyu ni wa Dondori
Ndio anasema wa rahmatullahi wa barakatuh, na ndiye mwalimu wetu wa Ibn Kathiri, ndiye huyo.
wa barakatuh.
Wale ambao mko ng'ambo mnamuona huyo ndiye mwalimu wa Kiarabu wetu huku, wa rahmatullahi. Mnamuona, ndiye anatuambia Waislamu hatujui Qurani, yeye ndiye anatufundisha wa rahmatullahi, ndiye huyo.
Chukua hiyo dasha.
Elekeza kamera kule, kuna tu vitu twa kiajabu ajabu kama huku. Msomaji kaingia kwa mada, kasema kwamba yeye atatumia maandiko matatu tu, atathibitisha Yesu kafa, Yesu kazikwa, Yesu kafufuka.
Mwalimu naam,
Akaanza na Wakorintho wa kwanza 15:3, mahala mwiba unaingilia, tunaingilia pale pale.
15:3 Wakorintho wa kwanza.
Alafu nitamfundisha lugha. Unajua shida yake, yeye akisikia tu nitakufisha, akili yake inamwambia tu nitakuua. Yaani kufisha, akili yake inamwambia tu ni kufa. Hakuna kitu kingine anajua kwa sababu ya rahmatullahi. Teremka chini.
Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Ndio. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko,
kama inenavyo maandiko.
na ya kuwa
Kwanza toa andiko linalosema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Hiyo haukutoa, ukakata. Maana andiko linasema alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, kama inenavyo maandiko. Wapi maandiko yananena kwamba Yesu alikufa kwa dhambi zenu? Teremka chini.
inazidi kusema, na ya kuwa alizikwa,
Ndio. Na ya kuwa alizikwa
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Ukatoa alizikwa, ya kufufuka siku ya tatu sijaiona. Sasa kazi iko hapa. Amesema kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Yesu Kristo anasema nini? 8:21 Yohana, hiyo shindano kwanza.
Na 8:21 Yohana inasema hivi, 8 mstari wa 21 inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtakufa, mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Inasema nini? Ndio. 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 Sasa ni dhambi gani hiyo aliwabebea na dhambi gani hiyo mtakufa katika dhambi yenu? 6:5 Galatia.
Maana kila mtu
Hebu nione watu. Haya, kumbe kuna wanyama huku. Maana kila mtu,
atalichukua furushi lake mwenyewe
ni furushi gani hiyo utabeba na gani hii ambayo mnasema mmefiliwa? Kila mtu atachukua furushi lake.
mwenyewe,
Alafu andiko linasema na siku ya tatu atafanya nini?
atafufuka,
Kwa hivyo atakaa kaburini siku mbili, ya tatu afanye nini?
afufuke.
8:31 kitabu cha Marko, shindano nyingine hiyo.
8:31 Marko, 8:31 Marko akaanza kuwafundisha ya kwamba
Ndio. Marko, ndio. Akaanza kuwafundisha ya kwamba imempasa mwana wa Adamu, ndio, ndio,
imempasa mwana wa Adamu, yaani Bwana Yesu, kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku
ndio, ndio, na kuuawa baada ya siku ngapi?
tatu kufufuka.
Ina maana siku ngapi kaburini?
Siku tatu afufuke.
Ya ili afanye nini? Sasa yupi anafufuka siku ya tatu na yupi ambaye anafufuka baada ya siku ngapi?
Ya pili kabisa.
Ya pili, sawa. Sasa tutaamini gani? Je, tutaamini zote? Mithali 14:15.
Mithali 14,
Hatuwezi amini siku tatu na baada ya siku tatu. Kwa nini?
Mithali 14:15.
Ananiangalia na huzuni kama mimi ndio nilipeleka kwa Ukristo. Ushindwe.
Rivasaika, mjinga, mjinga huamini kila neno neno.
Teremka chini. Mjinga, mjinga, uamini kila. Ukisikia kuna mtu anasema zote ziko sawa, huyu atakuwa nani?
Kelimo mujika.
Ocia okorwo ari kindu kiritu.
Akasema mimi nataka nithibitishe kafa. Akatoa 19:33 Yohana ati Yesu kafa.
19.
Yaani Wakristo mtashangaa, mtaona kama maandiko yanabadilika. Ni yale yale alisoma huyu. Shida hakwenda shule, hajasoma theory ya Biblia huyu. Alafu anashangaa Wakikuyu wanatetea Uislamu ambao Qur'ani ilishuka kwa lugha ya Kiarabu, haikushuka kwa lugha ya Kikuyu. Sasa na yeye ni Mkikuyu gani huyu anatetea Biblia iliyoshukia kwa lugha ya Kiibrania? Wako wapi Waibrania? Mbona siwaoni Waibrania hapa? Mwenyewe Biblia ni ya Kiibrania, yeye ni Mkikuyu, yeye na Waibrania wapi kwa wapi? Muone huyu, huyu ni wa wapi?
Wadondori.
Soma andiko.
Lakini alipomjia Yesu
Yaani kabla ya kutoa boriti lililoko katika jicho ya ndugu yako, toa lako dasha. Biblia haikuwa ya Kikuyu, sio ya Wakikuyu. Ati hao Wakikuyu wanatufundisha Biblia. Tuleteni Muibrania, wachana hii Kikuyu anatuletea nini huyu? Anajua Kiibrania huyu? Tuletee Muibrania, shindwe.
rifasaika inasema, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Teremka chini. Ndio. Aha. Anatuambia walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, akasema ati amefanya nini?
ameshakufa.
Funga Biblia. Akasema Biblia ifungwe. Usifunge Biblia, soma chini. Anakatakata maandiko nusu nusu.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Ndio, hawakumvunja miguu,
Lakini askari mmojawapo
lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki.
alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Na sasa kwa wasomi wanasayansi, maiti unaweza mgonga kumdunga na kisu akatoka damu na maji.
Haiwezekani, haiwezekani.
Maiti hatoi damu na maji, akisha kufa haiwezi toka damu na maji. Ina maana huyu anatoka damu na maji, hayuko nini?
Hajakufa, yuko hai.
Huyu hajasoma hata sayansi, kamuulize daktari wako kama maiti hutoka damu na maji. Shindwe
Rivasika.
hapo, hakuna ushahidi wa kutosha hapo. Wamebandika bandika, wanaweka kiraka kwa nguo mpya. Msomaji aliruka akaenda Ufunuo 1:17.
Mwalimu,
Sikilizeni vituko na sarakasi za Ukristo. 1:17 Ufunuo Yohana.
Ufunuo 1:17 inasema, 1:17, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Ndio. Nini? Na nini? Ina maana yeye ni Alfa na nini?
na Omega.
Sasa kabla hata ya kusoma tutanathiĩ na mbere rĩ, Alfa na Omega nĩ akuaga. Anasema mimi ni Alfa na Omega, yaani yeye ndio wa kwanza na wa mwisho. Wa kwanza na wa mwisho ufa.
Hawezi kufa.
Doesn't make sense. Angekuwa ni Alfa na Omega. Sasa teremka.
Aliye hai, nami nilikuwa nimekufa.
Ndio. Hizo ni vitimbi, hizo ni sarakasi, shashi show ndani ya nini?
Ya Githurai 45.
Ati wa kwanza na wa mwisho, alafu tena afe. Does it make sense?
I make sense.
Alfa na Omega no akue. Huu ndio Ukristo wanatuletea hapa Githurai, mshindwe.
Riverside.
Akasema wacha tufundishe Waislamu Korani yao. Akaja mwalimu wa Korani wa rahmatullahi akaanza kutufundisha Korani sasa, akatusomea ile 157, akasema hawakumuua, na sisi hatusemi hawakumuua, tunasema alikufa.
Wambalahatu
Hivyo alisema yeye, hawasemi hawakumuua. Sasa kama hakuuliwa, dasha, Yesu alikufa kwa ugonjwa gani? Unajua kuna vitu zingine unamshangaa. Yes, Qur'ani imesema wamakataluhu, hawakumuua. Sasa kama hawakumuua, aliuliwa na nini? Akaweka nguo mpya kwa kiraka, akasema hawakumuua. Aliyemuua nani? Tatu Qur'ani 355 ati Allah kamuua.
355.
Tunataka andiko moja, Mungu alimuua Yesu. Leo tubatizwe. Andiko moja, Mungu akamuua Yesu ndani ya hiyo hiyo Qur'ani. Ukitoa hiyo, mimi nabatizwa, kwa sababu sisi tunajua kwamba hapo ametumia andiko, mimi nitafanya nini? Nitakufisha. Sawa?
Kabisa.
Akatoa tafsiri ya kufisha, akasema kufisha ni kufanya nini?
Ni kufa.
Lakini akasahau tafsiri hii Kiarabu ni pana, ndugu yangu. Shida ni Mkikuyu wa Dunduni, hiyo ndio matatizo. Hapo ndipo ametatizika sana. Ile hawakumfisha iko na tafsiri nyingi. Kwa mfano 6:60 Qur'ani. Hebu tufundishe tafsiri nyingine ya kuficha.
6:60 Qur'an inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio, ndio, lazima kuna kakitu anakunywaga. Na leo na siku hizi siwaoni ako kakitu mlikuwa mkinywa na nani na Paulo kule Meru. Kuna siku walikuwa na kitu kingine kekundu, kitu kanafanya anatoa maneno pa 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 pa.
Ni kidoni.
Teremka chini.
Inasema naye ndiye anayekufisheni,
Ndio, naye ndiye aliye anayekuficheni.
yaani anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Kumbe amesahau pia kufichwa ni kufanya nini?
Ni kulala, alilala akapaa mbinguni, amelala usingizi.
Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Akafanywa nini? Akiwa amefanya nini? Amesahau hiyo. Alafu akasahau pia tafsiri ya kufa ndani ya Biblia pia iko na tafsiri mbalimbali. Kwa mfano tafsiri nyingine hii Luka 15:32.
Luka 15
Niondoke hapo.
15:32.
Alafu anasema wapitie tafsiri ya Ibn Kathir.
Tena
Ibn Kathir pengine alikuwa anazungumzia tu hii kama hii iko hapa. Sikiliza.
tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyo ndugu yako alikuwa amekufa
Ndio. Ndio. Huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
naye amefufuka. Yaani alikuwa amepotea
Yaani alikuwa amepotea.
naye ameonekana.
Kumbe ukipotea kilugha umefanya nini?
Umekufa,
Ukionekana umefanya nini?
umefufuka.
So Ibn Kathir anasema Yesu alikuwa amefanya nini?
Amepotea akaonekana, amekufa akafufuka.
Alafu akafanya nini? Yaani alikuwa amefanya nini? Alafu akafanya nini? Hivyo hivyo tu Ibn Kathir alisoma pale tu kama vile nasoma. So isikusumbue Bwana Dasha, Yesu hakufa wala hakusulubiwa na yeyote. Anauliza andiko, Yesu hakufa, 6:16 Timotheo wa kwanza. Hii tutakufa mpaka lini?
Timotheo wa kwanza
Yesu hajawahi kufa, si ndio hiyo hapo? Na nyinyi wenyewe kanisani mnaimba e moyo Yesu, e moyo, e moyo, e moyo Yesu, e moyo. Ananiangalia mimi nikiwa kanisani nilikuwa zaidi yako wewe. Umetoka tu kwa mtumba umeingia kwa mihadhara, haujasoma kitu kanisani, ukasoma tafsiri ya Farisi hapa, unakuja kusema Wakikuyu hawajui kitu, na umesoma tafsiri ya Farisi. Ulisoma wapi Kiarabu wewe? Ushindwe.
Rivasaika na sahau naye ni Mkikuyu.
Alafu anasahau ni Mkikuyu kama mimi, akasema lakini kuna kamsomali hapa nini?
Kakako hapo katikati Rivasaika.
Shindwe. Soma hiyo andiko.
Unasema yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ndio yeye peke yake ambaye ni Yesu, kisoma 14, Bwana wa mabwana hapatikani na nini?
na mauti amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa
Ndio. Kwa hivyo Yesu hapatikani na nini?
na mauti,
Kwa hivyo Yesu hafanyi nini?
hafi.
Na Yesu utakufa ama hautakufa? Napatia kitu ya kuja kujirigia hapa kidogo, wawike wike awaambie Wakristo kuja 10 kohoa kidogo, sasa waje wakohoe na hii 7:32 kitabu cha Yohana, kuja wakohoe.
7:32 Yohana.
Anataka Wakristo wakohoe, unataka kupatia wao nini? Korona hapa, peleka chini,
Wanaweza kukohoa serikali ikawabeba wote.
ama wakaambiwa wavae maski wote. Ndio
Nasemekana ni korona.
7:32.
7:32 nasema Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio, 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 aha,
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wakamate.
ndio, bado,
Basi Yesu akasema, baada ya kitambo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
ndio, ndio.
Mtanitafuta
Yesu anasema mtanitafuta.
wala hamtaniona.
Kumbe Walimtafuta hawakufanya nini?
Hawakumuona.
Kama hawakumuona, nani alisulubiwa? Kazi kwenu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sio warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ati dakika 5. Naambia niko na dakika 5. Hebu niangalie nithibitishe. Najua Tornado wewe si mzuri. Iko dakika 4 kabisa. Haki ya Mungu. Wallahi iko hii stopwatch nikianza niliweka. Mimi niliweka stopwatch. Si hapa. Wewe hata umenitatiza hapa. Kumbe kaa chini msomaji. Hawa watu ndio yani mato yake ya badalika. Maoto moja ni ukora. Mimi nimeweka stopwatch mwenyewe nikianza. Shitwe. Msomaji, hawa watu ndio nasikia wamepewa pesa ili waje waseme Yesu amefanya nini?
Mwalimu,
Amekufa. Kumbe wao ndio wamepewa pesa mpaka wanatuibia nini?
kabisa madakika,
Kumbe wamelipwa waje waseme Yesu hakufanya nini?
ati Yesu amekufa.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
15:15.
Mabuku, mmepewa pesa nyinyi.
Wakorintho wa kwanza 15:15
Siku hizi dada huoni anakaa kama kanyari, hata kitabu anatoa. Teremka chini.
inasema 15:15, naam,
Ndio. Ashadanganya watu kule ng'ambo wote, wanateremsha pesa yote kwa dasha. Teremka chini.
naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Na nyinyi mmeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Sawa sawa. Kwanza tulia hapo. Akatoa Yesu alifufuka katika 28:1 kitabu cha Mathayo, kabla sijasahau, hapo ndipo namalizia kwa watoto.
28:1 Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi, na tazama,
Ndio. Ndio. Kumbe walienda wanawake wangapi?
walikuwa wangapi? Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, wawili.
Walienda kaburini kuangalia kama Yesu.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Kumbe kwa mujibu wa Mathayo, walioshuhudia kwamba Yesu amefufuka wanawake wangapi?
Wawili.
Twende kitabu cha Marko, Marko 16:1.
Marko 16:1.
Ni vizuri kuwekaga time. Yaani tunaweka time hata wewe. Ni chitiega. Teremka chini.
Hata Sabato ilipokwisha kupita,
Hata Sabato ilipokwisha kupita, ndio.
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo, Salome wanunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. Kwa mujibu wa kitabu cha Marko, wanawake walioshuhudia kwamba Yesu amefufuka ni wangapi?
Wanne, watatu, samahani,
Watatu hapo. Kwa mujibu wa ile ya kwanza imesema wangapi?
wawili, watatu.
Mathayo, Marko. Hebu tusikie Yohana walikuwa wangapi? Yohana 20:1. Alafu niambie tutaamini gani?
Yohana 20:1.
Ndio.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene,
Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
kumbe kwa mujibu wa Yohana alikwenda mwanamke ngapi?
Moja.
Mathayo alisema wawili. Na yeye nani?
Marko watatu.
Marko akasema wangapi? Tutaamini yupi anasema ukweli kwamba Yesu amefufuka? Pia katika malaika pale kuna malaika mmoja yuko ndani, kuna malaika mmoja ako nje. Tutaamini gani? Na hatuwezi amini zote. Kwa nini? Tunamalizia na Mithali 14:15.
Mithali 14:15. Mjinga,
Kumbe mnanitatiza hapa na kuniibia maandiko. Mjinga.
mjinga huamini kila neno.
Kwa hivyo hatutakuwa wajinga. Muda wangu ndio unakamilika Bwana Tornado. Jifunze kuweka time vizuri. Hii ukora ya Ukristo muache, mkuwe Waislamu. Salamu alaikum.
Ay, basi pande zote mbili tayari zimetamatisha dakika 20, dakika 20. Tunarudi katika awamu ya dakika 10 10, na dakika 10 ni katika hali ya kuweza kumchunguza yule ambaye amefanya kutangulia, ni kipi ambacho amesahau ama amewekana vipi. Kwa hivyo ninaomba moja kwa moja nimpishe mwalimu Ustadhi Onyango, karibu kwa ajili ya dakika 10 ili Uweze vile vile kumchunguza Bwana Yusufu kama yuko sawa.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu bwana ana kelele nyingi tu, lakini anasema mjinga anaamini kila jambo, si ni kweli?
Ndiyo.
Chukua Qur'ani sura ya 15 aya 26.
15:26
Wacha tujue mjinga ni nani, maana sijui analenga nani. Aya, soma, tupe vitu,
inasema 15:26, kitabu ni cha Qur'ani.
soma, mpatie dozi ya kwanza.
Inasema hivi, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti
Ehe, nani? Ndio.
unapopogongwa,
Kwa hivyo aya ya kwanza inasema ulimuumba mwanadamu kwa udongo,
udongo mkavu unaotoa sauti.
sawa eh?
Ndiyo.
23:12 Qur'an.
23:12
Wewe Wambugu sikia, useme huku sikia, tujue mjinga ni nani. Soma.
inasema hivi katika 23:12 kitabu ni cha Qur'ani.
Piga vitu. Inasemaje?
Niko hapa mwalimu. Inasema hivi, na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Ehe. Na kwa yakini Ehe.
Inaendelea kusema, kisha tukamuumba kwa tone la manii,
Subiri, aya ya kwanza inasema ulimuumba kwa udongo,
udongo mkavu, kwa udongo msafi,
na hii ingine inasemaje? Na mjinga huamini kila kitu.
kila neno.
Sasa sijui kwa nini huku angalia yako ndio ukuje kwetu. Unaona eh? Unafaa kuangalia yako. Sasa tutaamini gani hapo? Alafu kumbe shida ya Waislamu si kifo cha Yesu. Shida yao ni walikuwa malaika wawili, hapa walikuwa watatu. Mungu amekukataza. 22:18 Qur'ani.
22:18
Unafanya mazoezi, soma usikie.
inasema hivi katika 22:18 kitabu ni cha Qur'ani.
Sikia. Umekatazwa usiulize.
Inasema, je, hauoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila 18:22.
Hey, je. Ehe. 18:22 wewe. Sura Kahf.
Samahani mwalimu.
Sura Kahf.
Inasema hivi 18:22.
Wewe unauliza walikuwa wangapi kwa nini?
Wengine wanasema
Kama Yusufu Wambogo anasema ndiye amesoma hiyo, yeye ameona watatu.
walikuwa watatu,
Twende.
wanne wao ni umbo wao.
Twende.
Wengine wanasema walikuwa wasita, walikuwa watano, wasita wao ni umbo wao.
Wali ndio. Endelea.
Wanasema kwa vurumizi tu, kwa wasioyajua.
Endelea, endelea.
Na wengine wanasema walikuwa saba na wanane wao ni umbo wao.
Soma. Maliza.
Sema, Mola wangu ndiye anayejua sawasawa hesabu yao.
Sema Mola wangu. Wewe hujui na hata wale wajui, ni Mola anajua. Kwa hiyo hiyo si hoja. Hiyo si hoja kutuuliza walikuwa wawili ama watatu.
Inasema
Hakuna.
hakuna basi kubishana,
Hakuna kubishana juu ya hiyo mada.
usishindane juu yao ila kwa mabishano ya juu juu tu.
Basi hiyo imefungwa kesi. Hiyo mambo ya kuuliza walikuwa wawili malaika, sijui watatu.
Inaendelea kusema, kwani hapana faida juu ya mabishano ya kuwa walikuwa wangapi.
Kwani Unaona, umekatazwa. Sasa unatuambia ni Qur'ani yenyewe hujasoma. Alafu ameenda Timotheo wa kwanza 6:10, soma hiyo.
Timotheo wa kwanza
6:16 anasema Yesu hapatikani na mauti.
inasema hivi katika Timotheo wa kwanza 6:17 inasema waliomtarajia ulimwengu.
Soma hiyo. Twende. 6:16 Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi 6:16, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Soma. Huyu akasema ni Yesu hapatikani na nini?
na mauti.
Hatujakataa hapatikani na mauti, lakini baada ya nini? Warumi 9 ni ngapi ile?
Warumi 9:5 9:6.
9 9:6 9:3.
Warumi 9
Tukijua ya kuwa Kristo kisha kuvuka
inasema hivi
9:5.
katika 9:5 Biblia inasema kwa maana kama mlivyo 9:5, samahani sana, inasema hivi katika 9:6 kitabu ni cha Warumi inasema si kana kwamba, inasema si kana kwamba
9:6. Hebu soma haraka. Warumi 6:3, 6:3. Wewe ngoja, wanadhania andiko limepotea. Haliwezi kupotea. Hafi tena.
Aya, Warumi 6:9 ndio hiyo.
6:9 inasema hivi, tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu hafi tena
Aki ha. Kwa hivyo Timotheo inasema hapatikani na mauti baada ya kufufuka katika.
na mauti. Wafu.
Kwani mnasomanga Biblia aje? Tuwafundishe Biblia pia. Hafi baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka hafi. Umeulizwa na Mwalimu Ndasha, je, kuna andiko Yesu hakufa? Ametoa?
Hajatoa.
Shida yake ni kuuliza, sijui alidungwa mkuki. Hapana, mada si kudungwa mkuki. 18:19 Yohana. Kwani kama ungesoma hiyo ungepatikana na corona hii.
18:19
Usiniangalie na tunaenda Wakorintho wa kwanza. Soma hiyo.
inasema katika 18:19, basi kuhani mkuu
Twende. Nataka 19 Yohana eh?
ndio
Uko Yohana? Ndio. 18:19.
18:19, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Twende. Haya, enda 19:18.
19:18 inasema hivi, wakamsulubisha huko
Sikia andiko. Soma. Wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, naye Yesu, naye Yesu, naye Yesu, naye Yesu katikati,
Twende. Na maliza. Rudia. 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 Wapi? Ungeshikwa na corona kama ungesoma hii. Hakuna andiko linasema Yesu hakusulubiwa. Maandiko yote yanasema Yesu alikuwa msalaba wa katika.
Katikati.
Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15
Aliitoa mwenyewe. Alisoma aya 10, alisoma aya ngapi ile? Alisoma aya 10.
alisoma 15:18 Inasema hivi,
Ndiyo alisoma. Sikieni. Sikieni ujanja wa Waislamu, sikieni ujanja.
inasema hivi,
Na msikize ujanja wa walimu wa Kiislamu.
na hapo
Wambogo unaniangalia, haya soma.
wanao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Wame? Ehe.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo.
Ehe. Hilo ndio andiko alisoma kweli. Andiko ambalo lilisoma linasema Kristo hakufufuka katika wafu, tumekuwa mashahidi wa uongo.
15:15.
Hiyo ndio andiko alisoma.
Naam, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ambaye tuli ka endelea nini?
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Basi si ndio anasoma huyu?
Ndiyo.
Umesoma mstari wa 20. Kama ungeendelea chini ungeshikwa na korona ukijikuna.
Lakini sasa
Lakini sasa
Kristo amefufuka katika wafu.
ame kumbe Yesu alifanyaje?
Alifufuka mpaka 20.
Na huyo hakusoma mpaka Biblia isomwi na kanzu na kofia. Ala, huwezi kuelewa Biblia na makanzu na makofia. Na sisemi hivi kwa sababu ya chuki. Hawa ni watu ambao tunaelewana. Kwa hiyo Waislamu msione tunachukiana na hao. Nafikiri ya YouTube mko mmewaambia. Sasa hawa tunafahamiana. Hatusemi, yani Biblia haijasema Yesu hakufa. Maandiko yote yanasema Yesu alikufa. Mwalimu wangu, tutajuaje?
Niko
53 Isaia aya yake ni ya 18.
53:18, kitabu ni cha Isaya.
Soma.
Biblia inasema hivi katika 53:18 inasema 53:18 Isaya
Inasemaje? Twende. Ehe. Andiko la mwisho la Isaya 53, andiko la mwisho. Sura ya 53, andiko lake la mwisho.
inasema, kwa hiyo nitamgawanyia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Twende. Ehe. Alafu twende. Alimwaga nafsi yake hata kisha
hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao
kumbe alihesabiwa pamoja na nani?
na wakosao.
Chukua Qur'ani sura ya 16 aya 25.
16 aya ya 25 inasema hivi,
Mwingine anainua mkono kama ya KANU pale. Haya soma. Haya soma.
16:25, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Wanapoteza watu hivi
Aya iko juu. Aya iko juu. Waislamu wanawapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya dhambi yao.
Ngoja.
Sikieni haya, maana aya iko juu. Nafikiri hata jana mwalimu wa Kiislamu aya ilikuwa juu, akaomba tukatulia. Kwa hiyo aya iko juu, acha imalizwe. Rudia ile andiko.
Wamewapoteza watu hivi
Waislamu wanawapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya dhambi yao kamili siku ya Kiyama,
ili wabebe mizigo ya watu siku ya Kiyama.
na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu, hao wanawapoteza.
Na pia ndio maliza.
Sikilizeni, ni vibaya mno hiyo mizigo wanayobeba.
Sikilizeni Waislamu, ni vibaya mno ni vibaya, maana hawa hawatawabebea. Kwa hiyo tunamtika Bwana mizigo yetu. Waada, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, basi mwalimu vile vile wa Kikristo ameshatamatisha dakika za kwake awamu ya pili, na vile vile tunasubiri mwalimu wa Kiislamu awamu ya pili dakika zake 10. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, takbir. Naomba mtu yoyote, hata kama mwalimu amepitisha muda hapa, mtu wa nje huna ruhusa ya kusema chochote, mwachie mwenyekiti, tuwe na nidhamu kidogo inshallah. Na Wakristo vile vile, msiwe mnashangilia tu vitu kiholela, mnatulia, mnangojea mwalimu wenu anapanda. Sasa nafikiri mimi nitaanza kwa mwalimu wao wa kwanza kidogo, kwa sababu na yeye alianza kubipu akasema hapa kuna Wakikuyu na kuna Msomali mmoja. Inatakiwa Wakristo wote duniani na wanaosoma Biblia wote duniani waheshimu Wasomali mpaka kiama, kwa sababu ni kabila peke yake imetajwa ndani ya Biblia. 10:17 kitabu cha Biblia. Sikiliza mwanzo hapo, Mwanzo 10:10. Hii ni kabila kubwa ambayo inatakiwa kuheshimiwa. Kwa hivyo Mwanzo 10:17.
Mwanzo 10:17 Inasema hivi 10:17 na inasema 10:17, na Mhivi na Mwarki na Msini na Marvadi na Msemari.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Na Msomali huyo ametajwa hapo. Kwa hivyo hii ni kabila peke yake imetajwa kwenye Biblia. Usiwahi kuingilia Wasomali tena. Wewe unasikia wewe na bila nywele yako. Wewe unaheshimu Wasomali. Alafu ameletwa hapa kijana mrefu dakika 10. Nafikiri kwanza amechanganyikiwa, hajui mada ilikuwa nini, anakuja kuongelelea oh, binadamu ameumbwa kwa udongo mkavu, mara ameumbwa kwa udongo mchafu. Sasa huyu anachanganyikiwa. Mungu alichukua udongo ulio kawaida akautia maji akaufinyanga. Udongo ukiwa kavu unakuwa safi, ukitiwa maji unakuwa unatoa uvundo. Ndio tafsiri yake. Huyu tatizo yake hajaenda shule, anavaa shati ya mtoto wake, ama ni vile ni mrefu shati haimtoshi. Umeona eh? Kwa hivyo huyu tumsaidie tu, tuachane naye kwa sababu mimi sijaona hoja aliyotoa. Dakika 10 amesimama hapa. Nimejaribu kuandika hapa kwenye karatasi, sijaandika chochote, nimechanganyikiwa naandika nini? Karatasi mpya tu. Kwa sababu najaribu kumfuatilia niandike kitu cha maana hapa, sijaona. Pengine niangalie tu huyu ambaye alikuwa mwanzo hapa anajitapa, alikuwa anasema nini? Yo, kama wewe ni Muislamu kidume kweli, pitia katika kitabu cha mfalme wa Kiislamu. Pita hapo kwenye mfalme wa Kiislamu tusome. Wewe unafikiri sisi tunacho? Angalia huyu, unaniangalia.
Mfalme wa Kiislamu
Mfalme wa Kiislamu kasoma ukurasa wa 13.
ukurasa wa 13.
Soma pale aliposoma, alafu nenda ukurasa wa 10 nimuonyeshe kitu ambacho hajakiona, eh?
Ukurasa wa 13 inasema hivi mwalimu,
Ndio. Pale walipoweka alama hapo
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake.
Ndio. Baada ya kifo chake akatulia akasema, kwa hivyo Nabii Isa aliuawa ndio akainuliwa. Sasa mimi nikamshangaa huyu, mbona anachanganyikiwa wakati kitabu kimeelezea vizuri? Rudi nyuma 10 alafu isome vizuri aelewe, ili tuweze kumpeleka katika chuo. Twende vitu baba.
Ukurasa wa 10 inasema hivi mwalimu, ukurasa wa 10, tumaini kwamba
Ndio. Ehe. Usinikoroge zaidi.
ukurasa wa 10 mwalimu ndio nafika.
Nilikuonyesha vizuri. Sitaki ukorofi leo. Twende vitu.
Narudi mwalimu kidogo tu, ilikuwa ukurasa wa 10 mwalimu.
Yaani ukiwa 13 ukirudi ukurasa moja ni kama tu.
Inasema lakini si kweli
Mbona unaenda sana?
Lakini sio kweli kwamba Kusadiki kwamba Yesu amekufa.
Kusadiki kuwa amekufa.
Inasema
Si kweli kusadiki kuwa amekufa.
si kweli kwamba ndiyo. Takbir. Hiyo kitabu yako umesema tusome, sio kweli kabisa Yesu amekufa. Nenda chini hapo, ehe. Ndiyo,
Inasema hivi, bali zinatokana na itikadi yao
bali zinatokana na itikadi yao Wakristo kusema kwamba Yesu amekufa. Endelea.
kwamba Nabii Isa
Kwamba Nabii Isa hakufa.
hakufa,
Tunaambiwa kabisa ya Nabii Isa, bali Nabii Isa
bali yu mzima mbinguni.
yuko mzima tena yuko mbinguni. Takbir. Hiyo hapo nimesoma, ulikuwa unatakaje tena? Leta ingine, mimi nasoma tu, sio na wasiwasi. Akasema hapa dakika 20 akazungumza akasema, oh, Nabii Isa, Bwana Yesu aliuliwa na Allah. Mimi nikasema alhamdulillah, yaani Yesu ni Mungu wao, alafu Allah ni Mungu wetu. Mungu wao kamua Mungu wao, yaani Mungu wetu anamuua Mungu wao.
Mungu wetu, Mungu wao
Inna lillahi. Sasa hivi hawana
Mungu.
maskini wa Mungu tena. Usikia kwa akasema Allah amemuua, unaonyesha kabisa Allah ndo ana uwezo wa kila kitu. Sisi hatuna shida. Akasema kitu kimoja, nipate andiko ambayo inasema ya kwamba Bwana Yesu hakufa kwenye Biblia. Mimi nakupatia tena kwenye Biblia. Wewe unaniambia nisome, unanijibu mimi 51:14 kitabu cha Isaya 1:14.
50 na ngapi? 51:14.
Ndiyo.
51:14. Inasema hivi.
Ehe.
51. Yeye aliyehamishwa na kufungwa
Yeye aliyehamishwa tena akafungwa. Huyu ni Bwana Yesu, watu wanamchukua wanamfunga. Ehe.
atafunguliwa kwa haraka,
Mungu anasema huyo tunamfungua kwa haraka. Endelea.
wala hatakufa,
Wala hatakufa. Rudia,
wala hatakufa, wala hatakufa.
rudia. Wewe usijifanye unapiga story, huyo hakufi. Mungu ashasema kwenye Biblia. Zaburi 117:18. Twende vitu.
Zaburi
117:18.
117.
Yaani andiko zote kwenye Biblia inakubali kwamba Yesu hafi. Leo tena nyinyi mnataka kumbandikiza kwenye milango ya nyuma, hilo haliwezekani. 117 andiko la 17. Twende.
117 andiko la 17.
Ndio.
Imefika mbili ya 117, 16. Nitakutolea dhabihu.
Zaburi 117 andiko la 17.
Ndio nikopo mwalimu, Zaburi 117 imefika mbili mwalimu.
Ndio.
Kweli mwalimu, Zaburi 117.
Yaani najua sana nachokifanya sasa hivi, alafu nitakuja kuliona ile andiko.
Ndio hiyo Zaburi, ndio hiyo na 17.
Zaburi 100 aya soma.
117.
Ndio.
Andiko imefika ya pili mwalimu. Maana fadhila zake kwetu, maana fadhila zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Nenda 118
118 andiko la 7.
andiko la 17.
Andiko la 17.
Ndio.
Inasema hivi, sitakufa
Ehe. Yesu anasema sitakufa bali nitaishi.
bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Ndio. Ehe. Anasema sitakufa na mimi nitasimulia matendo ya Mungu. Endelea.
Inazidi kusema, Bwana Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Ndio. Bwana. Ehe. Endelea. Lakini Yesu anasema Mungu hakuniacha nikufe. Ndio pale anapolia la masabakitani, Bwana umeniacha, ile andiko la uongo. Yesu anasema Mungu hakuniacha nife. Endelea.
Inazidi kusema, nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana.
Ndio. Ehe. Ndio. Nitaingia na kumshukuru Bwana.
Lango hili ni la Bwana,
Mlango hili ni la Bwana.
wenye haki ndio
Wenye, alafu tena Yesu anasema wenye haki ndio
watakaoingia.
anasema katika mlango huo wenye haki peke yake ndio watakaoingia. Ndio maana wenye haki wanapatikana kwenye 3:19 Qur'ani. Inasemaje?
Bila shaka, bila haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Ndio. Ehe. Ndio. Na Yesu anasema wenye haki ndio watakaoingia katika mlango wa nani?
wa Yesu wa Mungu.
Kwa sababu wanaamini Yesu hakufanyeje? Na Yesu mwenyewe anasema sita Njoo hapa uvute 5:5-7 kitabu cha Waebrania.
Hakufa, kufa. 5:7 Waibrania.
Ndio.
Waibrania 5 mstari wake wa 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake
Twende vitu baba. Yesu siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa Ndiyo.
na kumtoa katika mauti. Maombi
Akaisikiliza dua yake. Leo hawa wanasema Yesu aliomba, Mungu alipokuwa na roho mbaya akamkataa akamuua. Inawezekana kweli? Hiyo haiwezekani. 3:13 wa Galatia, twende vitu.
3:13 Wagalatia.
Ndiyo.
Wagalatia 3:13.
Ndiyo.
Nimefika 3:13 Wagalatia. Inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ndiyo. Kristo, wanasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Endelea. Kwa sababu eti Yesu alifanywa laana kwa ajili ya. Hebu Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni laana? Wote hao wanakuwa kama Waislamu. Takbir! Kumbe Yesu sio nini?
Sio laana, hajasulubiwa,
Kwa hivyo hajafanya nini? Na kama amesulubiwa anakuwa nini?
ni laana.
Sasa Yesu anakuwa laana kweli? Biblia imeshaweka wazi Yesu sio laana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unanyosha mkono kama traffic, tulia kama imeingia sindano.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, basi mambo mazuri tu na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo mahali ambapo tumefikia ni sehemu ya kuuliza ujibiwe. Kuuliza ni dakika 3, kujibu dakika 5, na tutachukua swali moja moja pande zote mbili. Kwa hivyo tuwapisha walimu wa Kiislamu dakika 3, dakika 3 kuuliza swali. Kwa hivyo nitaomba mwalimu wa Kiislamu karibu.
Msomaji upo?
Nipo tayari.
Mimi hapa sina mengi, ila naomba ushahidi kwamba Yesu kafa, kwa sababu maandiko yote yametolewa hapa, hakuna andiko liko na ushahidi kafa. Likitolewa andiko linakuja la lingine linagongana. Kwa mfano, kwa sababu ni mimi nitarudi nijisafishie hapa, naomba unisomee kitabu cha, ananiangalia wanasubiri swali kweli. Sikiliza pale 15:16 kitabu cha Marko.
15:16 Marko.
Ndio.
15:16 Marko.
Marko.
15:16 Marko.
Ndio.
Inasema na askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretoria, yani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi ya rangi ya zambarau.
Ndio. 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 Hapo hapo. Kwa mujibu wa Marko anasema huyu alipokamatwa Yesu alivuliwa mavazi yake akavikwa vazi ya rangi ya zambarau. Na Marko anaongozwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Hebu tumsikie Mathayo naye anasema nini? Na sijui kwa nini unazima maiki. Mathayo 27:27. Ama ni maiki iko na mapepo ya Kikristo. Ishindwe.
Rivasaika.
Upo. Hii maiki yenu ishindwe bana. Wananunua spika nyingi, maiki nyingi, lakini wananunua zote bonoko. Mkikuyu huyu anapewa pesa ya kununua spika kubwa kubwa, ananunua zile ndogo ndogo, anakula pesa ingine huyu. Hebu ategezee hapo. Unapewa ununue ile kubwa, unanunua ndogo. Spika na mic, unanunua vitu mchwala mchwala za Liluli Road, na pesa umepewa na Wakristo.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 27:27.
Mathayo 27:27.
Ndio.
Inasema hivi: ndipo askari waliwali
Inasema nini? Ndipo askari waliwali
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakamkusanyikia kikosi kizima,
wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Kwa hivyo huyu naye ni mwingine.
Kuona marangi marangi. Hii mambo ya kutuambia Yesu alikuwa amevaa nguo za marangi tofauti, hizo ni zingine. Huyu Mathayo ameona Yesu amevikwa vazi lakini Marko aliona Yesu amevikwa ya rangi.
Jekundu Ya zambarau.
Sasa kama kweli Yesu kafa, ili tuamini Yesu kafa, twataka ushahidi ulioafikiana, yupi aliyevalishwa zambarau na yupi aliyevalishwa nyekundu. Naomba muje mlete yenu ya kuhani hapa, nirudi niwatie shughuli. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, basi swali limeshaangikwa kwenye meza, watu walipata kushughulikiwa na mwalimu wa Kikristo. Karibu ustadi.
Kwanza nashukuru maana Yusufu amekubali kuna Yesu kafa. Sasa nataka kujua ni ule wa zambarau ama ni ule wa nyekundu. Yaani tumeenda step ya kwanza, kumbe tunamaliza kazi. Sasa kwanza anasema Yesu alivuliwa nguo yake, wakamvalisha vazi lao. Walipomvalisha walimvalisha vazi la nini? Amesoma 15 16, nisomee 18. Hiyo swali usiwahi uliza nikiwa hapa kwa mkutano, uulize wengine, si mimi. Soma andiko hiyo.
15:18 kitabu
Ndiyo hiyo Marko.
inasema hivi katika 15:18 kitabu ni cha Marko.
Ehe, ndiyo. Changamka Paulo.
Biblia inasema hivi 15:18 wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi,
Eh. Ndiyo, kumsalimu. Kumbe walipomvalisha lile vazi wakaanza kumsalimu nani?
salamu mfalme wa Wayahudi.
Kumbe lile vazi walimvalisha lilikuwa vazi la kifalme, sawa?
Ndiyo
Ili vazi la kifalme la Wayahudi lilikuwa la rangi ngapi? 28:5 Kutoka.
28:5 inasema hivi katika 28:5 kitabu ni cha Kutoka.
Kutoka. Ndiyo. Soma.
Inasema nao wataitwa, inasema nao wataitwa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ndiyo. Wataitoa, Ndiyo. Kumbe hiyo nguo itakuwa na rangi ya nini?
na rangi ya zambarau
Itakuwa na rangi ya nini?
na rangi nyekundu,
Kumbe hilo vazi la kifalme lilikuwa rangi vazi la mara.
za marangi rangi ya samawi, zambarau
Kumbe ndani kulikuwa rangi gani? Na ndani kumbe Yesu yule yule alikuwa na zambarau, ni yule mmo.
mmoja,
Hilo vazi lilikuwa na rangi ngapi?
zaidi ya moja, zambarau, nyekundu, mmoja aliyesulubishwa.
Ndani kulikuwa rangi gani? Na ndani kulikuwa nini? Kumbe ni yule Yesu mumo aliyefanyaje? Nimemjibu, sijamjibu?
Kashi.
Sasa kitu kingine ambaye kwanza tukubaliane, Yusufu pamoja na Waislamu wenzake wameshindwa hoja nilizoweka. Nilitoa Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathir, hebu isome hii hoja imewalemea tena. Huyo amekuja akatoa kitabu nilichotoa cha mfalme Muislamu akasoma ukurasa wa 10. Umenifurahisha sana. Sasa sikiliza nitakavyokujibu. Twende vitu.
Inasema inni mutawafika, mimi
Hey. Ndio tena mimi hakuna mahali nilitumia kufisha, nilitumia kutimizia muda na nikafundisha kutimizia muda ni kufa. Wewe ukaja na tafsiri zako za kufisha, maana umezoea kufisha. Nilikugeuzia kibano, unafikiri nitaenda kwenye umezoea? Soma andiko hiyo.
inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
Ili mutawafika. Maliza.
Ai nini?
Ai ndio.
Mumituka, nitakuoa.
Twende.
Wakala Ishaka ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathata ayami, Mungu alimuoa Yesu siku tatu.
Maliza. Ndio. Twende. Maliza. Ndio.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Ndio.
Thumma rafa'ahu, kisha Allah akamuinua kwake.
Ndio. Qur'ani inasema Yesu alifanyaje?
Alikufa, alifufuliwa, alinyakuliwa.
Qur'ani inasema Yesu alifanyaje? Qur'ani inasema Yesu alifanyaje? Sasa kama Qur'ani hamjui, mnaenda kwa Biblia kufanya nini ndugu zangu? Yaani Qur'ani ishamaliza mada, alafu oh, si huku usome hiyo kwanza. Sasa mwache Qur'ani alafu kuja kuhangaika kwa Biblia. Na kwanza nauliza mtume, ndugu yake Mtume Muhammad, Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathir, nipe ukurasa wa 10.
Ya Ibn Abbas inasema,
Ndio. Tena nasema hakika Yesu kafa. Alafu hao wazile wakihangaika ati hakufa. Soma hiyo.
anasema Abdullah ibn Abbas ambaye ni bingwa wa tafsiri kuwa Nabii Isa amekufa,
Aha. Maliza. Hiyo ni Qur'ani ya magazeti. Soma.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kumbe Yesu alifanyaje? Na ni jambo la nini?
Alikufa la
Ona mama ameona sasa hawa mama ni wazuri sana kwa mwara, msiwaachage hawa. Mimi kama kuna wamama nimependa ni hawa. Congratulations, mnakaa watu ambao wanaelewa. Dakika moja hiyo, mwalimu wangu, chukua ukurasa wa 19 kitabu alichosoma huyu kijana mdogo huyu.
Mfalme Muislamu, ukurasa wa 19 inasema maswahaba wa Nabii Muhammadi, maswahaba wa Nabii Muhammadi wanakubali kuwa Yesu kafa.
Huyu kijana mdogo huyu, ukurasa wa 19 inasemaje? Hata nani? Ndio. Nani? Maswahaba wa nani?
Wa Nabii Muhammadi Yesu kafa.
Wanakubali. Kumbe ni Waislamu badi.
Bandia.
Nyinyi Waislamu badia nyinyi.
Mwalimu wangu,
Naam, imeisha dakika imeisha.
Haya, mambo yako vizuri tu. Basi kuna dakika zingine tatu. Yusufu, sijui swali lako vipi, utapita njia gani? Karibu.
Ule mjanja tu unauliza nitapita njia gani? Yesu pale hakuwa mfalme. Yesu alikuwa nani? 19:16 Yohana. Sikiliza hiyo. Ukisoma hiyo ungejikuna na wewe. 19:16.
19:16 Yohana 19:16 Inasema hivi, basi ndipo alipomtia mkononi mwao.
Ndio. 16. Ndio. Aha. Aha. Soma 14.
14 Inasema na ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ndio. Pilato anawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Aha. Aha. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme hatuna mfalme ila Kaisari.
Ndio. Sisi ila. Kwa hivyo mfalme alikuwa ni nani?
Kaisari, sio Yesu.
Sio nani? Yesu alivuliwa mavazi yake akavikwa mavazi ya wapi?
Ya jela, ya mfungwa,
Kwa hivyo Yesu hakuvishwa mavazi ya kifalme, alikuwa na mavazi ya wapi?
ya jela,
Na ndio akawekelewa nini? Kofia ya nini? Ya mwiba.
ya miba,
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mavazi ya nini?
ya mfungwa,
Ya mfungwa. Na ndio huyu akaona amevikwa ya rangi gani?
jekundu, ya zambarau,
Na huyu akaona ya nini? Sasa alivikwa gani?
ashindwe dada Riverside.
Shindwe, hakuwa mfalme. Alaposhatea msemaji.
Mwalimu,
Alafu anakwenda huyu kijana ako na matatizo kweli, akasema alinigeuzia kibao, hakuzungumzia neno kufisha, alizungumzia neno la kutimiziwa nini?
muda
So ukitimiziwa muda unafanya nini?
ati umekufa
Sasa angalia, huyu ametimiziwa muda na hakufa, alifanya nini? 5:24 Mwanzo. Hiyo ulikuwa umevaa miwani ambao ungeona.
kama ungejikuna.
Ungesoma hiyo ungejikula. Huyu anatimiziwa muda na hakufa.
Ama 5:24 inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu,
5:24 Mwanzo. Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
Kumbe Enoko muda wake wa kuishi duniani ulipokamilika, Enoko alienda na nani?
Alienda na Mungu, hakufa.
Hakufanya nini? Lete andiko, Enoko kafa muda wake ulipotimia. Shindwe.
Riverside.
Msomaji, 457 hawakumuua.
Mwalimu,
Tutarudi hapo hapo, mtakoma, mtakoma.
457, Qurani 457
Alafu mimi nilimwambia hii jambo la kufa na kufufuka lisimsumbue. Kwa sababu gani nikamwambia lisimsumbue? Kwa sababu ya Wakorintho wa kwanza 15 31, andiko la mwisho
15, Wakorintho wa kwanza 15
31, andiko la mwisho liko juu ya meza.
31.
Ndio, ndio, aha, ndio,
Naam ndugu, kwa kujisifu kwangu nilikuwa nako maneno katika Kristo Yesu Bwana wetu.
aha, ndio.
Ninakufa kila siku,
So kufa kusikusumbue. Paulo mwenyewe anakufaka kila siku, maiti yake iko wapi?
anakufa kila siku. No.
Haya basi, kwa kweli mwenye masikio ameweza kuelewa na akili zake timamu kama limejibiwa ama vipi.
Taki niongeze kachumbari, maana naona unaniangalia ni kana kwamba unataka kukufa, lakini sawa. Aya, basi naomba nipishe mwalimu wa Kikristo swali dakika 3.
Wewe sikiliza swali, sikuja hapa uanze kula mdomo hapa. Kwanza wewe umetoa, nimekwambia hivi, walipomvalisha Yesu vazi walianza kumuita mfalme baada ya kumvalisha vazi. Kwa hivyo lile vazi lilikuwa la kifalme. Sasa unakuja hapa tena kugeuza mambo yako hapa kimsikiti msikiti. Tena unakuja unasema ati Paulo anakufa kila siku. Kuna kufa mara mingi, hata kuna kufa tisa. Tunakufa hiyo. Kwani tuna viatu tunaenda kukuzika. Na kuna ingine inasema kuchukia mtu ni kufa, ukichukia mwingine 3:55. Sasa mwalimu wangu, naomba kwanza nimuulize swali.
Niko
Nipe kitabu cha Marko Luka 23:52.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzika sanda ya kitani, akauweka katika kaburi, sanda kaburini.
Ndio. Ndio. Aha. Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini? Ukawekwa wapi? Swali yangu, nyinyi Waislamu mnafunga kwa sada mkiwa mumelala ama mkiwa mmekufa? Maana Yesu alifungwa sada, Mungu amtukuze. Alafu ingine sasa hapa niko na Qur'ani ya Kikuyu. Unajua huyu mtu ni Mkikuyu, alidanganywa na hawa Wasomali. Sijui alimpea pesa ama ni nini. Sasa namsomea Kikuyu. Sikia wewe. Wewe wacha kusumbua huyo mtu ya mtu wa Bonia. Kidogo tu sikiliza hapa. Ngoja ngoja ngoja. Huyu naye wapi? Inasema hivi, na mũririkanage, hii ni Qur'ani. Na mũririkanage hĩndĩ ĩrĩa Ngai mwene hinya wothe augire ũũ, atĩrĩrĩ Jesũ, nĩngatũma ũkue gĩkuũ kĩrĩa kĩa ndũire, na nĩngagũtũũgĩria harĩ niĩ mwene, na nĩngagũthuthuria githuria nĩ igenyo cia arĩa metĩkĩtie. Koguo Korani ĩno ĩrauga Jesũ agakua gĩkuũ kĩa ndũire na Ngai mwene hinya wothe rĩ amwambatie matu-inĩ. Thaa ici mwĩtĩkĩtie e matu-inĩ, nake Ngai wanyu arauga atĩrĩrĩ, nĩguo amwambatie matu-inĩ rĩ, agatũma akue gĩkuũ kĩa ndũire. Gĩkuũ kĩa ndũire nĩ gũkoma, kũringana nawe we ũrauga nĩ gũkoma. Wewe kuja jibu swali yangu.
Aya, basi dakika 5 kujibu, kisha baadaye tutakuja kuangalia dakika zingine 3. Dakika 5.
Aya, nimesikia Kikuyu, tatizo kuelewa, lakini kusikia nimesikia. Lakini hata hivyo bado inasema kwamba Yesu atakufa kifo cha kawaida, sio kwamba alikufa kifo cha kawaida. Hata kwa Kikuyu atakufa, maana yake atarudi, atakufa kifo cha kawaida, na sisi tunaamini hivyo, sio kwamba alikufa. Hata kwa Kikuyu ameisoma tu vizuri, wala haijabadilika. Sasa sijui mlikuwa mnacheka nini, ama nyote ni Wasomali kama mimi hamjaelewa. Akauliza swali yake, sanda mnavaa mkienda kulala au mnavaa mkiwa wapi? Nyakati wa Kwanza 10:17 baba.
Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza, nyakati wa kwanza.
Dakika ngapi zangu? 5 eh? Ama piga Wafalme wa Kwanza 10:11 itakuwa mzuri. Hata nikufundishe kazi ya sanda sasa. Wewe unavaa shati ya Gikomba hapa unakuja kujifanya hapa sanda sanda.
Wafalme wa kwanza
Sikiliza nikufundishe Wafalme wa Kwanza 10:11.
10:11.
Ndiyo.
10:11.
Tatizo yake tu yeye akiona sanda anafikiria mtu amekufa anapelekwa kaburini. Sikiza hizo vitu. Twende vitu.
Tena Malikebu na Hiramu iliyochukua dhahabu kutoka Ofiri, zikaleta kutoka Ofiri
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Zikaletwa kutoka Ofiri.
miti ya sanda
Ndiyo. Ikaletwa miti ya sanda.
mingi sana
Ikaletwa miti ya sanda mingi sana, ehe.
na vitu vya thamani.
Na vitu vya thamani. Sasa hakuna kitu hapo, unakuja kuletea watu vitu vya uongo hapa. Eti sanda lazima upelekwe kaburini. Kuna miti ya sanda ambazo zinatumika kwa kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo wewe bado ni mtoto, huna elimu, bakia nyumbani, usikuja kusumbua watu hapa. Mwalimu wangu. Wanacheka wote, wanajua leo wameumia. Waislamu takbir.
Ndio raha ya muadhara. Uzuri wa Dasha akijua hapa nimepatikana anacheka tu, usione anacheka hapa anahuzunika. Anatuliza tu kwa kicheko kidogo, watu usione kwamba anataka kulia. Hasa watu washajua ya kwamba Yesu mwenyewe anamuomba Mungu. Jiulize swali Mkristo, kwa nini Yesu anamuomba Mungu asikufe wakati ameletwa kufa? Kwa nini Yesu anakwenda kumlilia Mungu, anasema Mungu wangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa nini Mungu anamuomba Mungu amuondolee kikombe? Je, Mungu alikiondoa au Mungu alikiacha? Mapenzi ya Mungu yalikuwa vipi? 52:11 Isaya.
52 11 Isaya 52:11 Isaya inasema hivi, nendeni.
11 Isaya. Ndio. Ndio. Alafu Waislamu hizo vitabu vya Ibn Kathir anasema ni watu ambao wanamsikizia, wanasema kwamba Ibn Kathir anasema Yesu amekufa, sijui masahaba wanasema Yesu amekufa. Hakuna sahaba yote ambaye anasimama anasema mimi kama sahaba fulani nathibitisha Yesu kafa. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana hata ajui anakuja kusema Ibn Abbas alikuwa tumbo moja na Mtume. Mtume alizaliwa peke yake tu, babake hakuzaa mtu mwingine, alimzaa akakufa kabla hata mtume mwenyewe kuzaliwa. Sasa angerudi toka tena kutoka kwa kaburi aje amzae tena. Mwalimu wako anakurekebisha, anakuambia ni mtoto wa ndugu yake. Uelewi, unakuja tu kudandia Uislamu uko wazi. Mbona kuna vita pale? Wewe hebu tutulie hapo, tutulie hapo,
Mshikie mwalimu dakika zake hapo kidogo.
Tusilete fujo. Mwalimu wangu 52:11 Isaya, 52:21 Isaya, 11 Isaya.
52. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu.
52:11.
Isaya
51:22, hebu nenda.
51:22 inasema, Bwana Bwana wako na Mungu wako awatetea
Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi.
asema hivi, tazama,
Yesu alishamuomba Mungu akamwambia niondolee kikombe hiki. Sasa Mungu anamjibu anamwambia tazama, nimekiondoa
nimeondoa mkononi mwako kikombe.
Mungu anamwambia nimeshakiondoa kwa sababu wewe Yesu umeniomba kiondolewe na mimi nakiondoa. 15:15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Twende vitu.
15 Wakorintho wa kwanza.
15 Wakorintho wa kwanza. Ndio.
Inasema hivi mwalimu. 15:15 Nimefika. Naam.
Naam.
Basi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Ambaye hakumfufua. Endelea.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ikiwa wafu ndio. Safi. Ndio. Kwa hivyo kama babu yako bado hajafufuliwa, Kristo naye hakufufuka. Endelea.
Inasema naam, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Ndio. Kwa hivyo wote ambao mnataka Yesu akufe, imani yenu ni bure.
mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Endelea. Ndio. Wamefanyaje? Wamelosti wote. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, sawa sawa, naamini kwa mambo yako vizuri tu. Basi naomba nimpishe mwalimu dakika zingine 3.
Kwanza nimeuliza swali, Waislamu mnapofungwa sada huwa mnakuwa mmelala? Maana nimetoa andiko Yesu alifungwa sada akawekwa kaburini. Akanijibu na Wafalme wa Kwanza 10:11. Kwanza hiyo Wafalme 10:11 haisemi sada, inasema sadari. Nyinyi mnafungwa sadari. Sadari ni aina ya mti. Mimi nazungumzia sada, wewe unakuja kutoa sadari. Hebu soma hiyo andiko, amesoma hiyo
Wafalme wa Kwanza inasema hivi, katika kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 10:11.
10:11. Ungekuwa ushafungua.
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
10:11 Wafalme wa Kwanza
Changamka.
inasema hivi katika 10:11, tena merekebu za Hiramu zile za alizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya masandali, miti ya masandali, mti ya sanda.
Tena. Miti ya nini? Aya alisemaje? Na hapo Muongo. Sasa mwalimu wangu amesoma 15:15 wa Korintho wa kwanza.
Niko. Ndio.
Ile andiko hamuelewi. Andiko inasema, hebu soma andiko hilo niwafundishe.
15:15.
Ndio.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi,
Naam. Ehe. Ndio. Ambaye ikiwa kumbe Yesu hakufufuka, ikiwa watu wafanya nini?
hawafufuliwi,
Yesu akiwa amefufuka watu wanafanyaje?
watafufuliwa.
Soma 20.
Inasema, lakini
Ndio.
sasa Kristo amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu.
Kumbe Yesu amefanyaje? Na hapo hakufanyaje?
Hapo hakufika,
Kumbe Yesu alifufuka na sisi tunafanyaje?
na sisi tutafufuka mbinguni akiwa katika hai
Saa hii tunaongea Yesu yuko akiwa hai. Kwa hiyo tunasema Yesu ako hai.
hai hai.
Yesu ako hai. Hebu tuimbe hiyo kawimbo.
E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo.
Kumbe Yesu sasa Muhammadi amekufa,
Amekufa Muhammadi, Muhammadi amekufa Muhammadi,
Muhammadi amekufa Muhammad. Na Yesu moyo
Yesu, e moyo, e moyo Yesu.
Wewe ukiulizwa swali unajibu. Haya, nafikiri mkutano umeisha hivyo. Kwa tunapea watu kwa heri, tuendelee na mambo mengine.
Haya, nadhani tumefikisha mambo yako vizuri tu. Mimi nitaomba vile vile mwalimu ama kiongozi wa kikosi hiki atafanya dua ndani ya dakika 2 kuagaga watu. Hata
Mada ni sisi tunachagua, lakini nataka wakati nachagua na mimi niimbe wimbo moja. Dasha atakufa, Dasha, Dasha atakufa, Dasha atafuata Muhammadi, Dasha, Dasha atakufa, afuate Muhammadi, Dasha. Imeingia. Kumbe yeye hatakwenda mbinguni kama nani? Atakufa mfuate nani? Aliyefanya nini? Shindwe. Kwa hivyo mimi sina mengi, nimemalizia hapo Bwana Dasha. Nikawimbo nilikuwa lazima kama nipendeza, nikaona na mimi nikakuja na hiyo rhythm, roho akashuka, nikajua kumbe hata Dasha atakufa mfuate nani? Muhammad. So lazima na mimi ningekuja nimalizie hivyo hivyo. Kwa hivyo mada ya kesho ni ibada sahihi ya mitume na manabii. Ibada sahihi ya mitume na manabii. Na kwa dua kama kawaida nampisha Ustadh J, Ustadh Jamaica J amalizie, na pia ningependa nikupatie huyu ustadhi, ni mzuri sana sana kwa kufundisha madarasa, atakufundisha warahmatullahi vizuri huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema ala la'natullahi ala al-kafirin. Hiyo lugha ni Paulo anaelewa. Paulo, ala la'natullahi ala al-kafirin. Hauna nafasi. Naongea na Waislamu wale wenye wanaongea nini wanaelewa Kigari. Hojanu narmayani gar misaajida tawala garnuuti. Kwa sababu da'wa waan isiin feetu nafsiif maali feeti, nafsiif horii feeti. Wantu nuun armatan gad dhufneefi agnuun nafti teenna da'waa baaf. Ba'da nafti maan baasan horii baasan. Kufaarri waan keenya hin baratin. Waraabessi afaan walii beekaani? Afaanuma waraabessa dubbannaayee. Amma inshallah yoo Rabbi inshallah gar misaajidaa tawala garnuuti. Dhiiraaf uu warri armatan jiru ta uwwa ta armatan jiru ta dhiiraa nuun cuftee eessa wal agar? Eessa wal agar?
Kuffar la'naan Rabbi maan taate? Gubbaa isaanii haa taatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aya, basi kuna vitabu hapa.